Ikiwa kuna mafundisho atampatia kumwambia haya, wewe enda kuoa huko, lakini ataka jambo moja ulijue, siri yako mke wako asijue, mwanangu, takufa masikini. Sasa vile ambao mama mume humwambia mwanawe mvulana wake aenda kuoa kwamba siri simpe mkeo, na mama wa mke na yeye huja akamwambia msichana wake, mke nguo ya juu, shauri yako. Manake simpe nafasi, simdegeze, mbandike gunia sita wewe. Kesho akiondoka tumepata yeye naende zake, atapata mke mwingine kuona, atapata mume mwingine atakuoa. Haya ndio mafundisho tunayofundisha. Tuwapi na Qur'an? Yako wapi katika sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mpangilio wa wenye kuoana wawili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Hunna libasu lakum wa antum libasu lahunna. Si kwamba wewe uvae buibui kwa kuwa ni nguo ya mkeo na mke wako awe kanzu yako. Sio maana aliyokusudiwa na Mtume sallallahu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hunna libasu lakum, nguo ni kitu cha kukustiri. Kwa hivyo wewe mwanamume ni stara ya mke wako, nawe mwanamke ni stara ya mumeo. Mwanamume aweza kuwa na aibu zake na mwanamke naye aweza kuwa na aibu zake. Haambiwi mume alokuwa ni mume azitoe aibu za ndani za mwanamke, aenda akazungumze mabarazani au azungumze akitukanana. Huwa astiri aibu ya huyu na huyu naye astiri aibu ya huyu. Ndio tunavyofundishwa na Qur'ani. Si kwamba mnyanyase nkamue mpaka tokwe na tui. Sio mafundisho. Hakuna, hatuna usawa. Imekuwa sisi tunapooana hutangamana kimbioni mbioni na wale wana wazaliwao wamejaliwa kuja hapo ulimwenguni kucheseka kwa sababu ya mateso yetu. Hatuwapi mafundisho aina yote. Lakini baba atakakumbuke kwamba huu ulimwengu ulivyo ni bahari. Bahari ataka mtu kujua kuogelea. Mfundishe mwanao namna kuogelea katika bahari hii. Usikete mwanao kuja kukuambia kwamba mimi sikukupeleka kwenda kuteseka, keti hapa, chakula mimi hakijanishinda kukupa kukula. Bwana wewe hujashindwa na chakula, lakini utamua wewe. Enda kwanza kajue haya yalosemwa na mwanao ni ya kweli au ni vipi. Mimi mwana mtu akaenda akafunga bendeji mkono kwa daktari kwamba yeye amepigwa na mume, ameumizwa mkono. Mambo akaenda, alikupiga wapi? Nyumbani. Alikuwa kwa na nani? Na fulani na fulani mboko nyumbani. Ikawa alipigwa kweli, lakini upande fulani ukawa kidogo si watu ambao akili yao huhepa hepa. Mambo ankwenda mfika polisi, wale waliweka masharti mpaka afunguliwe, aende akapimwe na daktari mwingine tujue maumivu yako kiasi gani. Akipimwa jeraha, kukwaruzika, hawa kwa shashika. Kwa hiyo ni kaida mmoja aweza kusingizia mambo ambao hakuna, wewe hufai ushike. Sasa katika matangamano haya wana wawili tuliowatangamana, tuliowaunganisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, in khiftum shiqaqa bainihima fabathu hakama min ahli wa hakama min ahliha. Ikiwa tatizo litatokea, basi pelekeni hakimu wenye akili wa upande wa huku wa mume na wenye akili upande wa mke. In yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Ikiwa kweli ataka islah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafikia. Si kwamba ukija kuambiwa na mwanao basi imekuwa mwanangu mimi aseme urongo. Mwanao nani? Jibrili? La, la, kila mmoja useme urongo, sote tuseme urongo.
Tofauti ni kwamba fulani ni 100% ni mrongo, fulani ngawa 25 ni mrongo, lakini sasa si mrongo. Ukaenda nyumbani hapo wakati ile vitakuro takuro kwa kwamba lakini kama mimi kweli waweza kunifikiria kama hilo naweza kufanya, wallahi billahi tallahi nikufanya. Kumbe na hapo nyumbani ulikuwa wako, lakini huyogopa serikali ukala mayamini na yote mayamini yako ya urongo, na Mwenyezi Mungu atakusamehe katika mayamini ya wanawake. Na mbengi tula mayamini bwana, wa jambo kafanya na ukala mayamini. Sikumpa wallahi, mimi kitoka hapa sikufika na ndururu nita senti huko mjini tena hii kaida. Mungu atubariki kwa haya matatu. Kesho tutasongeza mbele, lakini kesho kutwa tutakuwa hakuna darasa. Kesho tutakuwa hakuna darasa. Kesho kutwa inshallah.